Wazazi wanapokabiliwa na changamoto ya kulipa karo ya wanafunzi wao. Mwakilishi wadi wa Mlolongo Daniel Ndwiki ameapa kuwa kuna pesa zilizotengewa basari zitatumika katika shughuli zingine.
Kuna watu wanasema huku, wanasema pesa ya basari Machakos inakuliwa ama imeibwa ama haitumiki yote. Mimi nataka kusema kama mjumbe, ile pesa tulipitisha ya basari yote katika Machakos County Assembly, ile tulipitisha 120 million, hiyo pesa yote itatumika katika kupatia watoto ambao hawajiwezi wa maisha ili kusoma.
Katika kupeana basari huku mambo yamekuwa ya wazi. Kila mtu amejionea, manake walichukua fomu hapa mchana peupe, wakajaza na wakarudisha peupe. Kila mmoja ambaye alijaza fomu yake iliweza kutufikia na imeweza kushughulikiwa na list imetokea watoto wale wamepokea basari kwa kiwango. Manake wale ambao tumesema wa boarding wamepata kiwango chao cha 5,000, wale wa day school wamepata kiwango chao cha 3,000, wale wa tertiary schools yani universities na colleges nao wamepata kiwango chao cha kima cha shilingi 7,000.
Kiongozi huyo akiwataka walio na malalamishi kuhusu basari hizo kuleta mijadala hii bungeni kuliko kuwapoteza imani wananchi.
Sitaki hata shilingi moja ya watu wa Mlolongo, na nitahakikisha hakuna shilingi moja ya mtu wa Mlolongo ya basari imeenda mahali pengine. Kwa hivyo kama wewe ni MCA na uko na porojo huku, pesa inaenda huku na huko, wewe tuletee evidence, tuonyeshe ile pesa ilikuwa ya basari ni hii na imechukuliwa na huyu na hii kuenda kwa basari imeenda kwa mfuko ya huyu. Na mimi nitakuwa mtu wa kwanza kuleta motion ya kuimpeach huyo ofisa wa county ambaye atakuwa amehusika na kitendo kama hicho.
Mwaka huu ameongeza kiwango cha fedha ambazo ametoa kwa ajili ya basari hadi kiwango cha milioni 120. Hicho ni kiwango kikubwa sana ambacho hatujawahi kukipokea hapo awali.
Vilevile Ndwiki amekashifu kitendo cha hivi majuzi cha kumhangaisha mwakilishi wadi wa Mua Francis Ngunga, akisema kuwa kila kiongozi ana uhuru wa kuzungumza.
Da, tunajua kwamba lazima ukate license. License kama ni nduka, wewe uwe ni mfanyikazi wa serikali, uwe ni mfanyikazi wa wapi, lazima ukate hiyo. Lakini kama labda hiyo maneno inatokea, kama kuna mtu labda anafanya mambo ambayo mtu amekata license, enda kotini. Useme mimi nimekata license na nimepelekwa kotini. Na license ndio hii. Ndio sisi naye mwenye sasa anahusika hapo tujue kwa nini unadhulumiwa. Hakuna mwanasiasa, hakuna MCA anapaswa kudhulumiwa kwa kuongea ile mambo iko kwa akili yake. Kama wanasiasa tuko na ile kitu inaitwa freedom of expression. Watu wako ndio wataangalia ile expression hiyo freedom imeitumia kuleta maendeleo kwako ama imetumia kupukuza maendeleo mbali kwako.
Anthony Muthiani, Undugu TV.